Chifu na shisha, fegi, bangi wanavuta chifu.
Ndio. Ehe. Ndio. Wanapiga.
Wewe waone tu kanisani tu mchana wewe, usiku
Wako vizuri. Ehe.
wewe kama exhaust ambalo mama yeyote anapaswa kuliangalia hivi, Ndiyo, ili homoni zake ziwe salama.
Ehe. Jambo la tatu. Kwa macho. Sawa. Sawa, nyoke.
Huku chifu ni alcohol na uvutaji wa sigara wanavuta chifu.
Pombe. Ndio.
Wewe waone tu mchana na makanisani, huwezi kuwajua usiku.
Wanaimba.
Alcohol chifu na shisha, fegi, bangi wanavuta chifu.
Ndio. Ehe. Ndio. Wanapiga.
Wewe waone tu kanisani tu mchana wewe, usiku
Wako vizuri. Ehe.
wewe kama exhaust ndio chifu.
Ehe. Inatoa moshi. Isha.
Oh.
Ile Ehe.
Mote chifu, moshi unatokea huku, unatokea huku, sasa unatokea wapi?
Ehe.
Kwenye homoni hivyo.
Hivyo vinavuruga
Wewe si vinaenda kucompromise ile hypothalamic hormones zile ambazo zina control sasa mfumo wa uzazi.
kichwani, kwenye ubongo.
Oh, akisha confuse hapo huku chifu, no network, ndio Na mimi naweza tu nikaishi bila mwanaume, hakuna haja tu mimi ya kuolewa.
Ehe. Mvurugiko. Hakuna kinachoeleweka. Eh.
Kumbe ni mifumo ya compromise mfumo wote wa homoni za uzazi.
Vuruga. Hana hisia.
Yaani mwanamke wa ulimwengu huu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ni wa kutuambia kwamba eti yeye haina haja ya kuolewa. Kumbe ni kwa sababu ya haya mifumo homoni ameshakaanga zote chifu.
Oni. Zimevuruga.
Wewe ndio maana tunataka kuokoa hiyo generation.
Sawa.
Leta hapa kwenye kliniki ya kimungu hapa, tunakupa principle ambayo inaenda kufanya mwili wako wewe uanze kujipanga na kuzalisha mifumo yako ya homoni kama Mungu alivyoipangilia, my friend.
Sawa. Kama mwanzo.
Hilo pepo ambalo limekukaba hilo kwisha.
Ndio.
Tuko hapa Msigwa Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Unaweza ukafika kwenye ofisi yetu pale Tip Top Manzese, Dar es Salaam.
Sawa sawa.
My friend, stay healthy, be productive.